إن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
وخير جليس لا يمل حديثه، وتردده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه ما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. Ikhwani fillah, nimetakiwa nikusomeeni sura moja ambayo kila mmoja baadhi ya sehemu ya sura hiyo anasoma kivyake, alafu na kuweza kutolea maelezo. Sura hiyo ni Suratul Ghashia, ambayo sura hii imekuwa na gumzo kubwa katika mujtamai wetu. Ni sura ambayo imeteremka Maka na aya zake ni 26. Mtanisikiliza ndugu zangu, vipi nitaisoma sura hiyo, alafu tayari nitatolea maelezo baadhi ya sehemu ya sura hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiyah, wujuhun yawmaidhin khashi'ah, 'amilatun nasibah, tasla naran hamiyah, tusqa min 'aynin aniyah, laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju' Wujuhun yawmaidhin na'imah, lisa'yiha radiyah, fi jannatin 'aliyah, la tasma'u fiha laghiyah, fiha 'aynun jariyah, fiha sururun marfu'atun wa akwabun mawdu'ah wa namariqu masfufah wa zarabiyu mabthutha. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkir, lasta alayhim bimusaytir, illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Sadaqa Allahu al-azim. Sura hii ikhwani fillah ina sehemu tatu ambazo kwa mulahadha tulizozingatia, basi watu wanazisoma kinyume na kanuni ilivyo. Sehemu hizi tatu mpaka nne. Sehemu ya kwanza wujuhu wu, wengi wakisoma wanasoma wujuhu wu, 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 wu. Hii sio u, kwa sababu wao ina dhammi, kwa vile ina dhamu itakuwa wao hii wao aslia, sio kwa madia.
Wa asliya ambayo inatoka katika midomo miwili kama Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala alivyozungumza, lishafataini alwawu ba'u mimu wa ghunnatun makhrajuha alkhayshum. Kwa hiyo wawu inatoka katika midomo miwili, mim katika midomo miwili, lishafataini alwawu ba'u mim, na vile vile ba inatoka katika midomo miwili. Kwa inapotamkwa inatamkwa wu, unaitupa maana yake unairusha wu, wawi wu, wujuhu yawmaidhin naima. Na aya yake ya pili, aya nyingine katika aya ifuatayo lisa'i, wengi wanasoma lisaiha, lisaiha radhiya. Hili ni kosa la jinai. Lisa'i, lisa'i, kwa sababu ain ni katika hurufu wasatiya, hurufu albainia, sio rakhawa wala shida. Imam Ibn Jazari rahimahullah ta'ala anatuambia Allahumma salli ala Muhammad, katika babu sifati alhuruf anatuambia shadiduha lafdhu ajid qatin bakat wa baina rikhwin washadid lin Umar. Harfu tano hizi ambazo harfu zinaitwa harfi bainia, ikiwemo ain lin Umar. Kwa hiyo utasoma lisa'i, lisa' ali ain, lisa' lisaiha radiya. Na aya nyingine inayofuata hapo ni ile ambayo inayokuja katika baada ya Mwenyezi Mungu atukwambia wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir, wengi wanasoma rahibu mufakhama, fadhakkir inna, la ni kosa. Hii ni ra muraqqaqa kwa sababu ra ina saki na nyuma kuna kasra asli. Fadhakkir, fadhakkir innama anta mudhakkir. Halafu aya ya mwisho ambayo ina gumzo kubwa na kila mwanachuoni anatoa fatwa yake kwa wale ambao si mutakhassis wa Qur'an, lakini mutakhassis wa Qur'an wanaelewa vizuri na wala wao hawana kugombana wala hawana mizozo yote. Aya inayotambia lasta alaihim bimusaitir. Hii utasikia wengi wasomi wanasoma lasta alaihim bimusaitir kwa sin. Ukimuuliza mtu, shekhe, mbona unasoma kwa sin? Anakwambia inajuzu. La, shekhe, haijuzu na ni haram. Kwani kasema haijuzu ni haram? Nenda katika silsila ya Qur'an. Nani kasoma kwa sad? Wazi. Nani kasoma kwa sauti ishmam? Nani kasoma kwa sin safi? Mimi hapa katika muhadhara wangu huu ninaoendelea kipindi hichi katika Maahadishifaa Islami katika qismu ya Qiraatul Ashara, nasoma riwaya ya Hafs aliyo Ubaid ibn Sabah. Tuna njia mbili, kuna njia ambayo ni amu ya qura, alafu kuna njia ya zile rawi. Njia ya amu ni mbili tu, njia inaitwa tariqu Shatibia wa Durra na tariqu Taiba. Mimi ninasoma riwaya ya Hafsi tariqu Shatibia, maana yake njia ya Shatibia na Durra, na kupitia riwaya ya Hafsi aliyepokea kwa Asim, na njia aliyotumia Imamu Hafsi ni njia ya Abu Muhammad Ubaid ibn Sabah. Abu Muhammad Ubaid ibn Sabah anasoma aya hii lasta alaihim bimusa, angalia vizuri, bimusaitir. Imam anayesoma kwa kupitia sin safi ni Imam Hisham. Hisham ni riwaya ambayo imepokelewa kutoka kwa Ibn Amir. Nifahamu vizuri ndugu yangu Muislamu. Kwa Imamu Hisham yeye ndio kasoma lasta alaihim bimusaitir. Kama ni msomi wa riwaya ya Hisham, bismillah fabiha wa ni'ma. Lakini kama ni msomi wa riwaya ya Hafs kupitia njia ya Shatibia Durra, kupitia vile vile njia ya Abu Muhammad Ubaid ibn Sabah, kufanya hivyo ni haramu na utakuwa ni masul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasoma hivyo na ana sanadi muttasil kupitia riwaya ya Hafsi, kupitia riwaya zote 20 ambazo ni sahihi. Elewa, unapofuata ema redio, unapofuata ema matakwa yako ni vitu viwili tofauti. Inavyosoma riwaya ya Hafsi, lasta alaihim bimu sa bimu sa bimusaitir, wala sio bimusaitir. Bimusaitir huyu ni Imam Hisham aliyopokea kwa Ibn Amir. Kwa kumalizia, wengine wamesoma na sauti ya Ishmam, lasta alaihim bimuzaitir, bimuza zwa zwa, sio dha wala za wala sa wala sa, ni sauti ishmam, sauti ishmam, lasta alaihim bimuzaitir. Kwa hiyo hizo ndizo riwaya ambazo zimekuja kwa wale wote ambao wanaenda katika misahafu wakaikutia imeandikwa imma asadu adhhar au asinu adhhar, wafahamu anazungumza kitu gani. Na kama hamuliamini hilo, angalieni misahafu inayokuja sasa hivi baada ya wanachuoni kukaa kitako na kuligundua hili, misahafu mingi sasa inakuja, ukiacha ya India, ni misahafu ambayo inaandikwa moja kwa moja, hapawekwi sin juu wala chini, hapawekwi chochote, inaandikwa kama ilivyo, lasta alaihim bimusaitir. Mfano msahafu ambao nilikuwa nao mimi huu ni msahafu wa wapi? Ambao Mushafu Sharif, anatuambia Mushafu Sharif, hii chapa hii, Allahumma salli ala Muhammad. Chapa ya mbona hamjaiingiza chapa hii? Na huko hawajatia chapa ya wapi, lakini zinakuja chapa za kina Beirut, ukija zako mfano Masri zinazokuja kutoka nchi mbalimbali, basi elewa kwamba ni chapa ambazo Madinatu Munawwar, Makia, basi ni chapa ambazo zinakuja bila kuandikwa chochote chini ya swali. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, nachokupa uzinduzi ulifahamu hilo na fuata vipindi vyetu, utapata faida kwa sote. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
وتردده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة.